Rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo, tuongeze mamlaka, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui nafasi gani. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo mambo yake ya rege ilikwama. Ilikwama, haikukwama. Alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae, akasahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Watu wa Othaya, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Wewe nani, tutakosana, weka hii kitu yako chini boss. Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nawauliza watu wa Othaya, kwa sababu mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaahidi tutapanga mambo ya ajira ya hawa vijana, tutapanga mambo ya kilimo na tutapanga mambo ya universal health coverage kwa ile mpango ya Big Four. Hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi nasimama hapa kama mtu niliyepanga na yeye kuwahakikishia ya kwamba deni yetu lazima tulipe. Neguo, tunaelewana? Ndio mimi nakuja hapa, nataka tukubaliane watu wa Nyeri na watu wa Othaya. Mimi nawauliza hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, priority yetu namba moja, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tutaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana vile tuliwaahidi ndani ya program yetu ya Big Four. Watu wa Othaya, mnanisikia? Wacha nirudie. Mimi nasema hivi, because I want to be held to account. Mimi nawaambia hivi, si hawa vijana ni watoto wetu, si tumewasomesha, wengine wako na certificate, wengine wako na degree. Tusipopanga hawa vijana ajira yao, si hawa vijana jameni, tutawapoteza kwa mambo ya ulevi na madawa na mambo ya uhalifu. Mimi nawaambia, mimi mwenyewe nikiwa mzazi, next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka the first 100 billion shillings kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Neguo, tunaelewana watu wa Othaya?